Tunakutana na wakuu wa taasisi mbalimbali katika biashara na viwanda kutoka sekta binafsi, na lengo kuu kwa nataka tushirikishane na kuendelea kubadilishana mawazo kuhusu utekelezaji wa Tanzania kushiriki katika mkataba ambao tumeupitisha juzi bungeni unaoitwa Mkataba wa Eneo Huru la Biashara la Afrika. Ni eneo ambalo tunakwenda kushiriki na wenzetu wa Afrika members 54. Tunazungumzia soko la watu bilioni 1.2 na uchumi wa takriban dola za Kimarekani 3.4 trilioni. Na ni mkataba mkubwa, kwa hiyo lazima na hawa wenzetu masio ndio watekelezaji. Sisi serikali ni wawezeshaji wa mazingira. Kwa hiyo wamenialika leo tuje tushirikishane nao na mimi niwaeleze jinsi serikali ilivyojipanga katika kutekeleza mkataba huu, lakini na wao watupe mawazo yao ni namna gani serikali isaidie katika kujipanga waweze kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mkataba huu ambao ni fursa kubwa sana za biashara Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa kweli hiyo ndio lengo kubwa la kuwa hapa leo. Yeah.
Just to repeat what the minister said, we're here today to look at how Tanzania can benefit from the Africa Continental Free Trade Area, which it recently ratified in September. The opportunities it gives is access to a market of 1.2 billion people, a potential GDP of 3.4 trillion, spanning 54 countries. So the opportunity is clearly big, but there are also challenges in realizing that opportunity. And we're here to discuss with the minister today how Tanzania can best place itself to benefit from this new free trade area. Thank you.